Wizara ya Afya nchini imepanga kupeleka timu ya wataalamu wa ushauri wa kisaikolojia katika mkoa wa Kagera ili kutoa elimu kwa wananchi wa mkoa huo wanaodaiwa kuathirika kisaikolojia kutokana na madhara ya tetemeko la ardhi lililotokea mkoani humo mwezi uliopita. Matias Byabato anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, aliyefanya ziara ya kikazi mkoani Kagera kujionea madhara ya tetemeko iliyotokea hivi karibuni mkoani humo, ambapo amesema kuwa hivi sasa baadhi ya wananchi wameshindwa hata kuondoa vifusi vya kuta zilizobomoka au kutoendeleza makazi yao kutokana na kuathirika kisaikolojia au kukaa katika mshangao kutokana na tukio la tetemeko. Aidha, waziri alikabidhi misaada mbalimbali iliyotolewa na kada mbalimbali za afya ikiwemo fedha na vifaa vilivyotolewa na Bohari Kuu ya Dawa nchini, yaani MSD.
Tumeongeza dawa kupitia MSD. Kwa hiyo tumeleta dawa na vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 30, na dawa hizi ambazo tumezileta ni pamoja na dawa za kisukari, dawa za kupunguza msongo wa mawazo kama ulivyosema, sasa hivi watu wengine wameongeza stress.
Waziri pia alitembelea maeneo mbalimbali yaliyoathirika na tetemeko katika kata ya Mugembe, ambapo ameagiza watendaji kuboresha miundombinu ya maji safi na taka, kwani kutokana na kuanza msimu wa mvua kuna uwezekano wa kutokea milipuko ya magonjwa.
Vyandarua sijaona kama vimefungwa, ndio nachanganyikiwa hapa.
Eti chandarua mama, ulipata chandarua?
Vyandarua na vitu vingi. Na vyenyewe yani
Ah, ulipata chandarua.
Nilipata. Sasa kwa nini ufunge? Una watoto wadogo? Ninafunga. Hebu tuone anafungaje maji machafu. Actually ndio maelekezo yangu, wala sio. Yaani maelekezo yangu as far as masuala ya usafi na mlipuko wa magonjwa, ili jioni nitalileta pia kwenye kamati kwamba lazima tufyonze maji machafu katika vyoo hivi vilivyobomoka na vyoo vyote karibia maeneo haya ili tupunguze athari ya magonjwa ya mlipuko kama.
Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Mathias Byabato.
Asante.